Warumi mlango wa 8 mstari ule wa 28. Maandiko yanasema hivi: And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to his purpose. I'm going to speak about there is a reason. There is a reason. Kuna sababu. Mambo ukiyaona yanatendeka, kuna sababu. Haswa kwa watu ambao wanampenda Mungu. Hakuna kitu kinatendeka bure. Chochote kinachotendeka kiko wazi kwa macho ya Mungu. Na Mungu ana makusudi katika jambo hilo ambalo linatokea. Na ndiyo maana maandiko yanasema mambo yote yanatendeka kwa wema. Ati tunajua. Napenda vile Kiingereza inasema and we know. Tunajua ya kwamba mambo yote yanatendeka kwa wema kwa wale wanaompenda Mungu, haswa walioitwa kwa makusudi yake. Mambo yote yanatendeka kwa ajili ya wema. Yanaweza yakawa yamepangwa, yamelenga vibaya, lakini kwa wale wanaompenda Mungu kuna sababu ya kwa nini mambo fulani yatukie kwa maisha yako. Na ndiposa Bwana akanituma asubuhi ya leo nikwambie kwamba wewe ambaye unampenda Bwana, ambaye umeitwa kwa makusudi yake, yale unayapitia yajapoonekana sio mazuri, lakini maandiko yanasema mambo yote hutendeka kwa wema kwa wale wanaompenda Bwana na walioitwa kwa makusudi yake. Walioitwa wako wapi? Onyosha mikono asubuhi ya leo, waseme haleluya. Sema nimeitwa. Sema nimeitwa. Mara ya mwisho sema nimeitwa. Watu ambao wameitwa, watu ambao wanampenda Mungu, hakuna kishirani inatokea kwao bure bure. Hata ukiona inawainukia, mwisho wake Mungu amekusudia kwa ajili ya wema. Na ndiposa nimetumwa kukutia moyo na kukwambia kwamba kama kuna mambo si sawa kwako, usione kama Mungu hajaona. Ameyaacha kwa sababu anajua kuna makusudi mema kwa ajili yako. Inaweza ikaendelea kidogo kama maandiko yasemavyo, ingawa kilio kitaendelea usiku, lakini asubuhi furaha itakuja. Na mimi nataka nikwambie mambo yote, sio baadhi yake, sio mengineyo, lakini mambo yote yanatendeka kwa ajili ya wema kwa wale wanaompenda Bwana. Hii ina maana ya kwamba yaliyokusudiwa vibaya kwako yamekusudiwa vibaya ndiyo, lakini Bwana atayatumia kwa sababu ya kuleta mema katika maisha yako. Kila safari ya mtu wa Mungu ilianza na uchungu, lakini mwisho wake walisimama wakawimba wimbo wa Bwana. Musa akitoka Misri hawakuanza safari hivi hivi, walianza safari kwa machungu, Walianza safari kwa maumivu, lakini wakati walipoondoka masaa yalifika, wakavuka ng'ambo ya pili ya ile bahari ya Shamu. Hapo wimbo ukatokezea, wakasema Mungu yu mwema. Na mimi nataka nikwambie ya kwamba yote yanatendeka kwa ajili ya wema. Ujapo yaona ni mabaya, Mungu amekusudia. Out of that kuna sifa zitamwendea, kuna utukufu utamwendea, kuna heshima itamwendea. Yaani Mungu atafanya mambo katika maisha yako, watu watakapokuangalia watasema hapa hatujaona ya namna hii. Lakini ukiona ametoboa, lazima amesaidiwa na Bwana Mungu ambaye amemtumainia. Nataka kuongea na wamama asubuhi ya leo. Nataka kuongea na wazee asubuhi ya leo. Usipende kupitia mambo rahisi rahisi ambayo kila mtu ni kama anayapitia. Pitia yale unayapitia, hata kama huyaoni kwa mwingine, usivunjike moyo na ukaona wokovu wako sio mzuri ati kwa sababu majaribu yako ni kama hayana wamama wengine, ni kama hayana wasichana wengine. For your information, you are not like any other person. You are who you are that God has made you. Uko vile ulivyo kulingana na vile Mungu amekufanya. Pitia yale unapitia ukijua ya kwamba at the end of this Mungu amekusudia. Sitakanyagwa forever, sitaisha forever, sitachekelewa forever, sitadharauliwa forever, sitamalizika forever. Lakini nimesoma maandiko yakaniambia all things work together for good to them that love God, and I love God, and them that are called according to his own purpose. Kwa hivyo ukae ukitarajia anytime yale mabaya yatageuka.